Islam, lailatun, pana usiku, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Mwezi huu wa Ramadhani ambao tuko nao, kwa nini sisi tusifurahi kwa kujiliwa na mwezi huu wa Ramadhani? Kwa sababu ndani katika mwezi huu wa Ramadhani kuna usiku mmoja peke yake, mtu akitenda matendo ni bora kuliko mtu kutenda matendo ya miaka 1000. Kama fi lhadithi as-sahihi, kama vile hadithi ilivyokuja, hadithi sahihi iliyokuja kuthibitisha hilo. Lillahi fi lailatin, Mwenyezi Mungu ana usiku khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Mungu ana usiku mmoja wa Lailatul Qadr, usiku huu wa Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Anasema man hurima khairaha faqad hurima, yoyote atakayenyimwa khairi za siku za usiku huu mmoja, huyo kanyimwa khairi zote, basi hana chochote atakachokipata maadamu amenyimwa kheri ya siku hii. Ndipo tumehimizwa sana kumi la mwisho sisi kusimama kidete misikitini ili tupate kuipata hiyo Lailatul Qadri. Hata ikiwa una lolote, acha ulicho chochote. Mtume ndivyo alivyokuwa sallallahu alaihi wasallam, akiaga wake zake, akija kumi la mwisho akijifunga msikitini. Sasa sisi pengine hatuwezi kujifunga msikitini, pengine tuna mashughuli mingi, lakini kile kipindi ambacho kimewekwa cha kuifanya ibada ya usiku usikose muda kama huo, kwa sababu khairun min alfi shahr, huo usiku mmoja utakapopata hiyo Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Ndugu zangu katika imani, kwa kuwa mwezi huu wa Ramadhani tumeudiriki na tuko kwenye khairi zote hizi, tuna wajibu sisi tufurahi kwa kujiliwa na mwezi kama huu, wala asisimame mmoja wenu ama mmoja wetu akaanza kukasirika kwa kujiliwa na mwezi huu wa Ramadhani. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, nafqahu hirsi nabii sallallahu alaihi wasallam, twaona kufahamu kwake na pupa lake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala tahniati sahaba wal ummata biqudumi hadha shahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapatia pongezi masahaba na akiwahimiza umma wake juu ya kufikiwa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Masahaba walikuwa wakihimizwa na Mtume Muhammad. Hata wakati mmoja alisimama akamwambia, hakika umewajilieni mwezi mtukufu, simameni kwenye ibada. Mtume anawaambia masahaba zake, na vile vile anatuhimiza sisi kwa kufikiwa na mwezi huu wa Ramadhani. Imepokewa riwaya kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema kuambia masahaba, atakum Ramadhan, hakika imewajilia nyinyi Ramadhan. Ramadhani hii imewajilia.